Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Zuchu baada ya kutoa wimbo ambao kamshirikisha Diamond Wale Wale, watu wengi sana walitamani Mama Dangote asupport. Watu wengi walitamani kuona Mama Dangote atafanya nini baada ya Zuchu kuwa ametoa huo wimbo ambao unaitwa Wale Wale. Na ni by the way ni kwamba Mama Dangote hajawahi kumposti Zuchu kusapoti project zake. Labda Zuchu katoa wimbo Mama Dangote aposti, hajawahi kufanya hicho kitu. Labda ile zamani kipindi Zuchu anaingia ingia pale WCB. Lakini baada ya haya mambo ya kwamba yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, Mama Dangote hajawahi kabisa, ni kama alimsusa. Hajawahi kabisa kumposti na kusapoti kazi zake. Sasa baada ya kuwa imetoka hii ambayo Zuchu kamshirikisha mwanae, watu wengi wakataka kujua kwamba je, atafanya nini? Sasa baada ya ule wimbo bwana kutoka, Mama Dangote aliposti tu. Posti ya kwanza ilikuwa ni kutangaza biashara zake ambazo anafanya yeye pamoja na mwanae Esma Platnumz, mambo ya vitenge, sijui mavitambaa na vitu kama hivyo, au sio? Sasa kuna video ambayo Diamond Platnumz ilipostiwa na WCB. Diamond alikuwa akihesabu madola manini huku akionyesha pia vitu vyake vya thamani ambavyo yuko navyo, masaa manini. Sasa WCB waliposti video wakaambatanisha na wimbo wa Wale Wale ambao ni wa Zuchu akamshirikisha Diamond. Sasa Mama Dangote yeye akaposti hii video ya Diamond akiwa anahesabu haya mapesa manini, unaona bwana, halafu kuandika chochote kile. Mimi nadhani sio kwamba Mama Dangote ameposti kusapoti project, ila project imeingia kwa sababu ya hii video, yani kwamba hakuwa na namna, kwa sababu hii video ni ya mwanae na tunafahamu Mama Dangote aga anaposti sana video za mtoto wake. Sasa katika hii video kuambatanishwa na ule wimbo wa Wale Wale, manake angeutoa angeonekana mama ana roho mbaya ya waziwazi, unajua zile. Kwa hivyo ndio maana akaamua kuacha, lakini Mama Dangote si mtu wa kumposti Zuchu. Sasa komenti za watu ni nyingi hapa kwa Mama Dangote baada ya kuwa ameposti hii video. Yakasema pia kwamba mimi nilijua mambo ya kupiga picha na hela ni ya kina Dulla Makabila, kumbe hata wewe Simba. Yakaja akasema kwamba kama Rick Ross mwenyewe na utajiri wake huo Marekani, lakini anapiga picha na hela, Diamond yeye ni nani asipige? Kwa sababu kwamba kumbe wewe ni mshamba. Sasa kina Drake, Lil Wayne kila siku anapiga nazo picha na hata au hata huwajui. Tafuta hela, acha makasiriko. Yakasema kwamba makasiriko unayo wewe. Anasema demo wa Diamond Platnumz. Anasema hukuulizwa wewe, mdomo mrefu kama chuchunge chefu. Kwa sababu kwamba ushasema kina Rick Ross ndugu yangu. Anasema kwamba mimi namaanisha kibongobongo, mbona mapovu? So huyu hapa anawajibu wale wote ambao wanamshambulia. Kwa sababu kwamba sasa kwani hizo ni hela au ulowataja ndo wanapiga picha na hela? Kwa sababu kwamba upo nyuma sana na wivu upo. Anasema kwamba hapo ulipo hata dola 10 hauna. Napiga picha na wanapiga picha kina Lil Wayne, kina Tekashi. Anasema kwamba Diamond kwani yeye ni nani? Yakasa kwamba yani katika hii familia bwana kwa sifa. Anasema sisi tunajua mnazo, kwani mpaka mposti jamani, mama mtu mzima kama mtoto hukui. Alafu wewe ni single mother, usisahau kama wengine ni tofauti kipato. Kwamba usisahau kama wengine ni tofauti kipato. Few. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? So huyu hapa by the way anamlaumu Mama Dangote kwamba naye anasupportije kitu kama hicho. Huyu akaja akasema pia kwamba make hapo kwanza ncheke. Wewe una makasiriko ya nini sasa? Unachekesha bwana, hebu tupishe. Kwa sababu kwamba unachekesha na makasiriko ya nini sasa? Anasema sio utafute hela zako uache makasiriko. Kwa sababu kwamba single mother imefikaje hapo sasa? Kwa sababu kwamba hivi wewe kweli ni mwanaume umekaa unaandika huu ushuzi, tafuta hela fala wewe. Kaka, naomba nikwambie kwamba ukipata nafasi ya kuvimba vimba, maana kwenye utafutaji wako umezungukwa na maadui kibao. Yakasa kwamba mtu anachezea hela za ndoto zangu aisee. Kwa sababu kwamba nikirudi Tanzania lazima na mimi nifanye hiyo video watu waone euro. Kwa Kwa sababu kwamba lazima ajiposti nazo. Kwa sababu kwamba Mama Dangote unafanya vizuri sana, nimeona nikupe sifa zako mapema. Kwa sababu kwamba hata uwe chawa kiasi gani kama una taka umaarufu njoo kwangu. Kwa sababu kwamba vina muda mama, kwamba vina muda mama, usioneshe hela kwa watu. Sisi kazi yetu ni kutunza hizo risiti. Tutaposti mwaka utakao pitia shida. Wakati huo mpaka hawa mlio waajiri watasahau. Ushauri wangu kwamba watawasahau. Ushauri wangu msioneshe hela kwa watu, maana zinaumiza sana. Yakaja akasema point sana mzee. Kwa sababu kwamba hawafahamu kuwa maisha yana change. Anasema kwamba lakini hapa alikuwa amesha kwamba maisha yana change. Sasa maandiko maisha yana change. Na Mungu ni wa wote. Kwa sababu kwamba mna uhakika admini ni mama mwenyewe kweli, maana sio kawaida kuposti haya mambo. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba sidhani hizi level huyu jamaa ameshavuka. Hizi level za kupiga picha na hela ni kwa wanaojitafuta. Kwa sababu kwamba kabisa, maana huu ni ushamba wa hali ya juu. Kwa sababu kwamba alafu kuna mimi sina hata 3,000 jamani ndani du. Yakasema kwamba mshukuru Mungu kwa kila jambo mpendwa, Mungu ana makusudi na kila mja wake. Yakasema kwamba mbona Mondi kaisha kiuno hivyo. Yakasema pia kwamba kaka Simba I love you so much. Kwa sababu kwamba Diamond ameanza kuwa chief God love. Kwa sababu kwamba talented. Mdogo wangu ana pesa kweli. Mwanamke mwenzetu kazaa na Mungu kamjalia riziki mwanaye, alhamdulillah. Mungu tubariki na sisi matumbo yetu. Kwa sababu kwamba mdogo wangu kama mimi kabisa, I love you so much. Sasa kwamba kaka Diamond nisaidie mtaji niuze hata ice cream.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.